Mashuhuda wa tukio hilo wameiambia ITV kuwa chanzo cha moto huo kimetokana na mvuke wa mafuta baada ya mmoja wa wakaanga samaki sokoni hapo kuwaweka samaki wenye maji ndani ya karai lililokuwa na mafuta yaliyokuwa yakichemka na mvuke wa mafuta hayo kushika kwenye paa la soko hilo, ambapo hata hivyo vikosi vya zimamoto vilifanikiwa kuuzima moto huo kabla hujasababisha madhara makubwa.
Kwa hiyo ulipolipuka, kwa sababu ujenzi wa eneo hili pia alikuwekwa kiutayari kwamba ni eneo la kukaangia samaki, paa liko karibu. Kwa hiyo kitendo cha kuruka tayari likarukia juu ya paa, na juu ya paa mbao, kwa kuwa muda wote zinakuwa zina hit kwa moto, zikawa tayari zimeshika moto na kusababisha kuungua.
Kuna mali yote ambayo amefanikiwa kuokoa?
Wanavyosema mali kama samaki, mafuta na makalai, lakini kubwa zaidi hapa nasema mali ni hasara hii jengo la serikali.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wameitaka serikali kulikarabati soko hilo ili kulirejesha hadhi yake ya zamani ili kuepusha matukio ya mara kwa mara kama hayo, huku baadhi yao wakidai kupoteza mali ambazo thamani yake haikuweza kufahamika mara moja.
Juu unavyoganda ule mvuke ndio unasababisha moto, sio kusema kwamba nini, na si mara moja kama unavyoona hapa, siku nyingine pale, siku nyingine, lakini huwa tunajitahidi ku defense na kuuzima. Na hata hivyo leo ulivyolipuka pale tulikwisha uzima, lakini wakubwa tukawapa jinsi wajilizishe tu, au sio bwana? Lakini wenyewe unalipuka kila siku na tunazima. Kubwa ndio tunaloomba wakubwa tutengenezee, kwa sababu hii miundo iliyojengwa sio ya jiko. Hii miundo imeundwa kama sehemu ya biashara tu kama hii. Kutokana na sehemu ya jiko ni kuna mvuke unatoka. Na zamani wale waliojenga majiko aliweka na pipe zikatoka juu. Sasa zile pipe zimetoka. Kwa hivyo mvuke kama unaona umejaa mle, ukishika cheche kidogo tu inatusababishia usumbufu.
Hapa Kanga Samaki tuko 96.
Kwa hiyo waliopata hasara kwa leo ni kama wangapi?
Tunapata hasara ni haya majiko 12 ya huku mbele na wengine upande wa kule naona waliwahi kuokoa vitu vyao.
Mbali na vifaa kadhaa vya kukaangia samaki hao kuteketea ama kuibwa, hakuna mtu aliyejeruhiwa ama kupoteza maisha kutokana na tukio hilo.